1,000 hapa hapa kwenu Majengo hii. Nyinyi mnanielewa? Na mbali na hiyo nyumba 1,000 tutatangaza hapa Majengo. Nimesema ya kwamba hapa Vihiga kabla ya 2027 tuwe tunajenga nyumba 10,000 hapa Vihiga County. Sikizeni my friends, hapa Vihiga mashamba imekuwa kidogo sana. Ni kweli ama si kweli? Mtu akikwambia mkatieko shamba inakuwa sasa hata mahali ya kukata inakosekana. Ndio tunasema tujenge affordable housing. Badala ya wewe kukatia mtoto wako shamba huko, wewe akuja aishi hapa kwa affordable housing, shamba ibaki, tuzalishe chakula, ndio tuwe na chakula, tusiwe na njaa. Nyinyi mnanielewa? Na katika hiyo kazi ya affordable housing pia tutapanga ajira ya hawa vijana. Tunaelewana? Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nimezungumza hapa na Mama Maureen, anauza nyanya hapa barabarani. Na Mama Maureen, wapi Mama Maureen huyo, wako wapi? Ako area. Sasa huyu Mama Maureen ameniambia anauza barabarani kwa sababu hakuna soko hapa. Si ni kweli? Sasa sikizeni. Mimi nimewapatia milioni 135 ya soko ya hapa Majengo. Na hiyo kazi, nyinyi mnanisikia? Na hiyo kazi itaanza hapa, mtaona na macho yenu kabla mwezi mmoja kuisha. Na hiyo soko nataka ikamilike ili mwaka ujao kabla mwezi wa 6 nikuje nifungue, Mama Maureen na hawa wengine wote wawe na mahali pazuri, mahali iko maji, iko stima, iko choo, iko mahali ya jin, waweze kufanya biashara, na pia mlete nyinyi mazao yenu ya mashambani muweze kupata mahali pazuri pa kuuzia. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Pia nimekubaliana na viongozi wote wa hapa Vihiga, akiwemo gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo, Mheshimiwa Kagesi hapa, Mheshimiwa Sosi pale na wale wabunge wengine wote, ya kwamba hii Vihiga lazima tuongeze watu wenye wanapatiwa stima. Bado kuna kiza mahali mingi hapa Vihiga. Ni kweli? Na mimi nataka niwaeleze, tumeketi chini na hawa viongozi na serikali ya Kenya imewapatia milioni 700 kuunganisha nyumba zingine 10,000 kwa mambo ya stima hapa Vihiga County. Kabla ya Februari mwaka ujao, hiyo kazi yote itakuwa imefanyika. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini vile vile nyinyi mnajua tulikuwa na barabara nyingi hapa zilikuwa zimekwama, na kwa sababu uchumi pia ilikuwa imekwama zaidi. Sasa nimekwamua uchumi, sasa nimekuja kukwamua mabarabara, si ndio? Si mnajua uchumi ilikuwa inatembea kwa magoti, dola ilikuwa imefika 167, inflation ilikuwa imefika 9.6, ile foreign exchange ilikuwa imesambaratika. Sasa nimerekebisha mambo, nimefukuza wakora, nimepanga mambo. Sasa tuko na pesa ya kuwajengea barabara. Ile barabara ya Mago kwenda mpaka huko Mululu kupitia Lusui, contractor alikuwa ametoroka, nimemrudisha, nimempatia pesa amalize hiyo barabara. Hii barabara ya kutoka Luanda huko Wemulabi kwenda mpaka Mbale ilikuwa imekwama, contractor alikuwa ametoroka, nimemrudisha na nimemwambia amalize hiyo barabara. Iko barabara ingine ilikuwa karibu inaletea sisi kisirani, inaitwa Kombewa Maseno. Nyinyi mko na hiyo habari? Watu wa Luanda walikuwa wananisumbua sana. Sasa mimi nimeambia watu wa Luanda ile kisirani sasa tumeisuluhisha na tunaleta contractor akuje ajenge, si ndio? Kala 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 kala, acha maneno ama namna gani, my friends?
Si ndio? Ananiuliza mambo ya stadium. Nitakujibu wewe, ngojea tu kidogo. Mos mos. Tunaelewana jameni? Ile barabara vile vile ambayo tulitengeneza kutoka hapo Jisambai kwenda mpaka Shamakhokho, hiyo karibu tunamaliza, lakini sasa nimesema tuunganishe kutoka hapo Shamakhokho iende Kaimosi, iende Muhudu, ivuke mpaka iende Museno. Hiyo tumetangaza na contractor anakuja, mimi nitakuja kuanzisha. Waumbulilie, mnaelewa hii maneno? Na ile ingine tena ya kuunganisha Kakamega kule Eregi kuja mpaka Chavakali, pia hiyo tumetangaza. Mnanielewa? Sikizeni, nyinyi mnajua nimejenga stadium ile Moi alianzisha, nimerekebisha, sasa inakaa international. Simuliona ile Kasarani iko sawa? Sasa mimi nakamilisha Nyayo Stadium, alafu mimi najenga ingine inaitwa Talanta, alafu ile inafuata ya hapa Vihiga. Ala, kwani mlikuwa mnafikiri Vihiga itabaki nyuma? Ah, wacheni nani. Sikizeni bwana. Shida mimi niko naye na nataka mnisikize vizuri. Hii mahali yenu ya Kidundu, si mnataka tujenge stadium? Ni eka ngapi? 3. Stadium inataka 10 acres, si ndio? Sasa nimemwambia governor na nimemwambia Kagesi huyu na nimemwambia mbunge wa Luanda na nimemwambia huyu Gimose na nimemwambia huyu mwingine Clement Sloya na nimeambia sasa Omwami Musalia Mudavadi waketi chini, si ndio? Wanitafutie ekari 10. Mimi niko tayari na milioni 700 ya kujengea nyinyi stadium. Mukipanga hiyo maneno next week muniletee. Sawa sawa? Tunaelewana my friends? Tuko pamoja? Sasa mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Mbali na kujenga barabara na affordable housing na mambo ya hostels na hii market na hii ingine yote, pia mimi nataka kila mmoja wenu mjiandikishe kwa SHA. Wangapi kwanza hapa wako wamejiandikisha kwa SHA? Kila mtu, hey, kwani mko chonjo kiasi hiyo? We, Mama Maureen, we umejiandikisha kwa SHA? Huyo Mama Maureen huyo umejiandikisha? Very good. Sasa sikia, sikia my friend. Tunataka mimi pale nyuma, afya ilikuwa starehe ya watu wako na pesa, watu wako na kazi, watu wako na uwezo. Lakini safari hii tumesema mambo ya afya iwe ni haki ya kila mwananchi, awe na pesa asiwe na pesa. Wewe kazi yako ni kujiandikisha. Ukienda kwa hospitali yeyote hapa, bora umejiandikisha, ati uko na homa, sijui malaria, sijui nini nini nini, hii mgonjwa kidogo kidogo ya kwenda kwa hospitali na kwenda nyumbani. Hiyo unaenda kwa hospitali, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, alafu unaenda nyumbani, hakuna pesa yoyote utalipa. Nyinyi mnanisikia? Tumeelewana? So mimi nataka tushirikiane hivyo na nataka tuendelee hivyo. Nasikizeni wangwana, watu wa Vihiga. Hii Kenya imechelewa miaka nyingi bwana. Sasa ni nafasi ya kusukuma hii Kenya itembee mbio mbio. Sasa mimi nataka niwaulize, hii manyumba tumejenga hapa kidogo hii, si ndio? Itabadilisha hii majengo ama haitabadilisha? Nikiweka nyumba 1000 hapa, hii itakuwa city ama haitakuwa city? Si itakuwa city? Na ni kazi ya miaka 2. Just imagine kama tungekuwa tunafanya kazi kama hii kwa miaka 20 ama 30, hii Kenya singekuwa imebadilika? Ndio mimi nimeambia hawa viongozi wenzangu, mimi nawaambia, sisi ndio tunaangusha taifa letu la Kenya. Kiongozi kama hana mpango, hana maono, hana sera, kazi yake tu ni kumangamanga hapa, sijui nini, Wandam, Kasongo, hana mtu, hana agenda, mtu hana mpango, mtu hana sera, hata akili hana, anaweza kuongoza mahali popote? Bure kabisa. Tumekubaliana jameni? Sikizeni bwana. Na ndio sababu tulikubaliana. Waswahili wanasema umoja ni nini?
Ati umoja ni nini? Ati umoja ni nini? Ndio munaona mimi na former Prime Minister Raila Odinga tuliunganisha Kenya, tumetengeneza serikali ya broad based ili tusiwe na chuki, ili tusiwe na migawanyiko, ili tusiwe na mambo ya kuwagawanya Wakenya. Tuunganishe taifa letu la Kenya na tuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na wauliza watu wa Vihiga, munasema tuungane ama tutengane? Tuungane, sio? Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono, tuungane, tuungane, tuungane. Sikizeni, mimi nataka niwaulize, mwenye kuamua nani atakuwa MCA ni nani? Nani atakuwa mjumbe ni nani? Nani atakuwa governor ni nani? Nani atakuwa rais ni nani? Si nyinyi ndio wenye kuamua? Wale wanatupiga makelele ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama ni nini Vihiga? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo nawaambia wale, wacheni kutupigia makelele mingi. Sio nyinyi mtaamua, wananchi ndio wataamua. Ama ni aje jameni? Na hawa wananchi wako na akili, wataamua kila mtu kulingana na kazi yake. Kama wewe ni mtu mjinga, huna sera, huna mpango, huna agenda, hata akili huna, unafikiri hao wananchi watakupatia nafasi? Ah, achana na hiyo mzee bwana, achana mchezo. Ama namna gani my friends? Vihiga hoye! Vihiga hoye! Majengo hoye! Mnasema tuendelee pamoja? Tutatembea pamoja? Mimi na huyu Mwami Musalia tutembee pamoja? Na huyu Kagesi tutembee pamoja? Hata Osotsi tutembee pamoja? Nasikia huyu Osotsi si ni seneta wenu? Ameniambia pale ati tutatembea pamoja, lakini hapo mbele ati tutaongea. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi, wenye kuongea ni nani? Si ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama nani ataamua? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa wewe Osotsi, mimi na wewe tuko sawa, sisi ni waombaji wa kura. Wenye kuamua ni hawa. Ama namna gani? Uli pamoja? Wapi makofi ya seneta wetu bwana Osotsi? Wapi makofi ya gavana wetu bwana Ottichilo? Wapi makofi ya Kagezi mbunge wetu? Wapi makofi ya huyu chairman wetu wa KenGen? Sawa sawa. Tuko hapa na chairman wetu wa KenGen na tuko hapa na chairman wetu wa National Housing Corporation Yusuf Chanzu. Tuko na mbunge wetu wa Luanda, mpigeni makofi. Tuko na huyu mungwana anaitwa Swadi, mpigeni makofi. Haya, niko na Omwami Musalia Mudavadi, si ndio? Awasalimieko Omwami, si usalimieko hii watu ya hapa. Na tuko na mama wetu Dorcas.
Ohiri gumwami abo. Sindambola nukugenda munundi kibara kihenzi wabe. Sindabora ndio. Sigaikoreka. Manimbi tahano kandi nimbola ndi hambiri hakuziza yaha muralla msakuru Raila nibahambana naye. Sindabora ndio. Sigaikoreka. Kukunyi kumbola ndi kuyinziri hala muhiga gwa 2027